Sio, kumbuka nilienda mahali siku moja, mke wangu alikuwa mjamzito, nikaenda hospitali. Tukafika pale, nilikuwa na gari moja imechoka sana. Yaani nashindwa kuipeleka garage. Kwa hiyo nimekuwa mtaalamu kiwango ambacho gari kizima najua wapi pa kwenda kugusa. Kwa hiyo nilikuwa natembea, ilikuwa Vitara nakumbuka. Nikawa naweka jiwe kwenye bonnet. Yaani bonnet kwenye kona pale kuna jiwe fulani nikifunika naliweka. Kwa sababu nilienda kwa fundi siku hiyo akaniambia sio tatizo kubwa. Likinani kuna sehemu fulani unagonga hivi. Kwa hiyo nikaweka lile jiwe. Sasa siku moja tumeenda hospitali, ametoka. Sasa tulivyotoka kumbe tumemblock mtu wa bajaji. Ukuta amefume kweli kweli pale. Nani amepaki hapo sasa? Tukamwambia sorry sasa sikuwa najua kama ungetoka sasa hivi. Ah, hapana hapana. Afa sasa nakuona unaongea wewe. Ah, nikasema hapa sasa mbona basi uko mpole tu, nikamwambia samahani nimekosea, tunaondoka tu. Kwa hiyo nikamwambia wife panda hapo, kuwasha aliwaki. Na jamaa yuko mbele ya bonnet. Sasa najiuliza. Kwa hiyo kabla niende nikafungua bonnet, nikatoa jiwe, alicheka sana. Akasema da! Yaani unatembea na jiwe. It was a very embarrassing moment. Yaani nirudi nyumbani niliwaza sana hiyo siku. Lakini it was a trying moment. Ni trying season. Kwa siku nikaalikwa South Africa. Wale ambao wanafuatilia kwa muda mrefu nisha kupost hiyo picha. Nimekuwa South Africa, wananiambia kuna kongamano la siku 3 la viongozi. Na umeteuliwa, umechaguliwa kwenda kushiriki kwenye hilo kongamano. Na wakaweka pale line kwamba you need to dress in executive way. Mtihani ndio kaanzia hapo sasa. Nauli nimelipiwa, accommodation nimelipiwa, executive way inaitoa wapi? Nikaenda kuongea na rafiki yangu mwanajeshi mmoja. Sasa hivi ni mwanajeshi. Nikaenda kuzungumza naye, nikamwambia nimepata mwaliko lakini I'm so demoralized kwa sababu sijui nitafanya nini. Sina cha kuvaa. Akaniazima suti, akaniazima shati, akaniazima kiatu na akaninunulia soksi mpya. Nayo hiyo picha. Na akanipa na tai. Imagine napanda ndege kwa ujasiri na nguo za kuazima naenda kwenye nchi ya watu. Kwenye ile conference siku ya 3 nikamtafuta jamaa mmoja nikamwambia naomba unipige picha. Kwa sababu there is a day hii picha nitaikumbuka. Nikamwambia sita azima suti tena, sita azima tai tena, sita azima shati tena. Kuna siku nitasafiri nje ya nchi, nitakuwa na vitu vyangu. Naomba unipige hii picha. Na nimesmile kweli kwenye hiyo picha. Nikatabasamu nikasema na ucheka wakati ujao. It was a trying season. Trying season. Na nasema maneno kwa sababu kuna mtu yuko hapa, unajua ukiangalia watu waliopiga hatua unafikiri kama vile wamepita tu kwa hivyo smooth. No, utajaribiwa. Na sisemi kwamba ndio imeishia hapo. Maana kila level unayokwenda kutakuwa kuna aina nyingine ya kujaribiwa lile neno. Kuna siku alikuja mtu mmoja kunitembelea nyumbani, wakati huo nimepigika vibaya mno. Nalala chini, nimeweka godoro chini hivi. Sizungumzi miaka mingi sana. Nazungumza wakati najulikana. Yaani ukiniona huku nje ulikuwa huwezi kujua kile ambacho kinaendelea ndani ya maisha yangu. Lakini it was a big blow in my life. Nalala chini, nimeweka godoro chini. Jamaa tu kila siku anataka kunitembelea, sitaki. Sio kila ambaye anakataa umtembelee hana upendo, ndugu zangu. Zingine ni mbinu. Sio unalazimisha mpaka yani sasa. Kwa hiyo nikawa namkwepa sana, lakini kwani nishamwambia naishi wapi? Ilikuwa Kinondoni maeneo ya mahakamani. Kwa kuwa ameshajua. Siku tu akanipigia simu. Vipi? Uko wapi? Sasa mimi sijui yuko wapi. Niko home. Akasema, ah, na mimi niko around hapa. Ah. Sasa jambo la kuniambia sasa. Lakini alikuja pale ndani nikamkaribisha. Ilikuwa ni 2 rooms na sitting room. Akaingia, kwanza ameingia anakuta hamna kitu pale. Hamna chochote, yani hapo kwenye sitting room hamna kitu chochote. Akamwambia, kwa una, akamwambia okay. Akamwambia na huko, nikampeleka, kulikuwa nimening'iniza makoti. Wakati nilikuwa na makoti yangu kama matatu fulani hivi na suruali kama mbili, lakini nilikuwa napiga zile permutation zile hesabu nazijua zile za kuchanganya, yani huwezi kujua, kila siku naona mpya, kwa sababu kwenye uhitaji pia kuna kuwaga na hekima ya kuishi. Kwa alikuwa yani huwezi kujua kama nilikuwa nazo chache. Smart, ndio maana naambia usionyeshe watu umaskini wako.
Sio lazima mtu wewe ujionyeshe, kwa sababu haina faida hata ukionyesha unafikiri atakusaidia. Kwa hiyo nikamwambia hapa, nikamwambia hiki ni chumba cha kuweka nguo. Si unajua? Yaani mpaka uwe na chumba cha kuweka nguo wewe umefika mahali. Yaani wewe umepiga hatua kwenye maisha. Nikamwambia hiki ni chumba cha kuweka nini? Nguo. Tukafika pale akamwambia hapa ndio sitting room. Nikamwambia no. Hii sio sitting room. This is standing room. Hakuna pa kukaa. Kwa hiyo tukaingia chumbani tukakaa kwenye godoro. Tukaanza kupiga story. Kamwona machozi anamlenga sana. Akanambia, aisee, nafikiri sisi ndo tunatakiwa tukutie moyo wewe na sio wewe kututia moyo sisi. Yaani ndio revelation alikuwa ameipata hiyo. Nikamwambia ni sawa, lakini naomba nikuulize swali. Ukiwa kituo cha daladala unasubiria daladala, umeshakaa kwenye kituo? Akasema ndio. Umeshawahi kulalamika kwa nini hakuna friji kwenye kituo cha daladala? Akasema hapana. Umeshawahi kulalamika kwa nini hakuna TV kwenye kituo cha daladala? Akasema hapana. Nikamwambia kwa nini? Akasema sinapita. Nikamwambia na mimi hapa niko kwenye kituo cha daladala. Kuna mahali nafanya nini? Naelekea. Trying season of your life. Ukiweza kusurvive hiyo moment ya maisha yako, hakuna kitu kinaweza kikakutoa. Huwa naambia tu, hata leo nipoteze kila kitu nilicho nacho, I will come back. Kwa sababu mafanikio yangu mimi hayatokani na nilicho nacho, yanatokana na kile kilichomo ndani yangu. Anasema Christ the hope of glory. Ndio maana Isaka walipofukia visima kuhangaika, wanafukia cha kwanza anatembea, anaenda kuchimba pengine. Wanafukia cha pili anatembea. Walikuwa nafikiri Isaka anatafuta maji, walishindwa kuelewa kwamba ni maji yanamfuata Isaka chini kwa chini. Kila anakokwenda maji yanapatikana. Unajua moja ya kitu kigumu sana kwenye maisha ni kusubiria wakati wa Mungu. Na kwa taarifa yako, kwenye system ya kimungu, Mungu hakusubiri wewe, wewe ndio unamsubiri Bwana. Anasema wale wamngojeao Bwana. Kwa wewe ndio unatakiwa umsubirie. Sasa watu wengi sana wanashindwa kuelewa kwamba kati ya Mungu anapokuita na Mungu anapokutuma huwa kunakuwa na kipindi hapa katikati. There's a difference between being called and being sent. Wengi wameitwa lakini pengine hawajatumwa bado. Ndio wanasema hawa manabii wanakimbia lakini mimi sijawatuma. Wangekaa barazani pangu wangelisikia neno langu. Kwa maana yake Mungu anaweza akakuita, anapokuita unakaa naye waiting season kwa ajili ya kuwa manifested. Na let me tell you, moja ya painful season ya maisha yako ni waiting season. Kwa nini? Kwa sababu unajua kitu Mungu alichokuitia na unavyotakiwa kuwa, lakini haupo hivyo. Daudi aliua Goliati. Sijui kama unafahamu, baada ya kuua Goliati alikaa ikulu kidogo tu akarudi kuchunga mbuzi tena. He was anointed but not positioned. Na wewe unaweza ukawa na upako wa kuwa mtu fulani, lakini bado muda wa kukalia siti haujafika. Sasa hicho kipindi watu wengi wanapoteza ndoto. Ndio mtu anatafuta shortcut. Sasa haiwezekani, Mungu ameniambia muda unaenda. Kwa hiyo tumtafute Ishmaeli wa haraka haraka hapa mambo yaendelee. Ukimtafuta Ishmaeli atafukuzwa tu. Kwa lazima uwe na uwezo wa kusubiria kitu Mungu alichokuitia. You can be qualified but not yet deployed. Unaweza ukawa na qualifications zote lakini bado hujatumwa kwenda kwenye mission. Tulia. Waiting time is not wasted. Haupotezi muda unaosubiria. Muda unaosubiria unajenga misuli ya kile Mungu unataka akifanye baadaye. Namba 4. Season ya 4. You are trying season. Muda wa kujaribiwa. Muda wa kujaribiwa. Sasa hapa haujaribiwi wewe, linajaribiwa neno ambalo Mungu amekuitia. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, for a while. Ndio maana mtu akiteseka kwa muda mrefu there's a problem. Mateso hayatakiwi kudumu. Tunasema sorrow may endure for a night but joy comes in the morning. Mkishateseka kidogo, mateso unaweza ukapata lakini kidogo. Sio hayo kuanzia Januari mpaka Disemba. Hapa kutakuwa kuna tatizo. Sasa mkishateswa kidogo kwa muda kidogo, Yeye mwenyewe sasa baada ya yale mateso, ile trying season, yeye Mungu sasa atawaimarisha. Maana yake kuimarisha kuwa established. Maana yake unapewa nafasi katika field, hakuna mtu anaweza kukungoa. Pili, atawathibitisha. Unajua kuthibitisha? Maana yake Mungu anaamua kutangaza katika ulimwengu wa roho kwamba hakuna mtu anaweza kumpinga huyu mtu kwa sababu mimi nimemkubali tayari. Then anasema atawatia nguvu. Maana yake utaishia njiani, lazima umalize mission yako. Kisha na kuwapa misingi imara. Biblia inasema wazi, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Maana yake kama hutaki misingi yako iharibike, pita salama kwenye kipindi cha kujaribiwa. Na nimesema kinachojaribiwa ni neno ambalo Mungu amekupa. Yesu aliambiwa ni mwana wa Mungu, una nguvu za kufanya vyote. Amefika sehemu anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kilichokuwa kinajaribiwa nini pale? Ni neno ambalo Mungu alikuwa amempa. Angalia Zaburi 105. Zaburi 105 mstari wa 19. Nataka nikuonyeshe kitu pale. Zaburi ya 105 mstari wa 19. Angalia kuhusu Yusufu, nasema hadi wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Yaani wewe mpaka neno ambalo Mungu amekwambia wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kwenye familia yenu kuvuka mstari wa umaskini, ni neno la ahadi. Lakini hadi hilo neno litimie, hapa katikati kuna kujaribiwa kwa kutosha sana. Kuna wakati huko nyuma Mungu alinionyesha maono kwamba nitakuwa nazungumza na watu wengi na nini na nini, niliona hivyo vitu. Kwa hiyo nikawa natamani vitokee kwa haraka sana. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2002. Ndio nimeona hiyo kitu. Wewe umenijua lini? Nikawa natamani kitokee kwa haraka sana, lakini ukienda unakataliwa. Wewe nani? Unaanza kulazimisha na jambo dogo la kushare. Tulia, neno likujaribu, tujue kama umekomaa au bado. Kwa kuna wakati utajaribiwa, kinachojaribiwa pia ni neno. Mungu atakwambia mambo makubwa sana. Unajua wewe utakuja kuwa mtu mkubwa, wewe utakuwa dunia. Kama Yusufu hapa. Yusufu huyu aliambiwa, aliota ndoto, anaona kabisa nyota zinamuinamia, mwezi na jua na kila kitu, akaambiwa mambo makubwa sana. Lakini neno likamjaribu. Imagine mtu anayeambiwa atakuja kuwa mtu mkubwa duniani, ghafla kaka zake wanamchukia, wanataka kumuua. Ghafla ananunuliwa, anaenda kwa houseboy. Ghafla anasingiziwa kesi ya kubaka, anafungwa gerezani. Imagine mtu ambaye Mungu amemwambia neno kabisa, hakuwa na mashaka na ile neno. Mungu alizungumza naye wazi wazi kwamba atakuwa mtu mkuu. Wewe inawezekana kuna vitu Mungu amekwambia, lakini ukiangalia namna unasema mbona kama ninakoenda mbali sana. Neno likishajaribiwa ukathibitisha kwamba unaweza kuamini katikati ya neno kujaribiwa, maana kumwambia Mungu niko tayari. Listen, sio kila mtu anayeambiwa atakuwa mkubwa atakuwa mkubwa. No way. Sio kila mtu anayeambiwa kuwa mkubwa atakuwa mkubwa. Kuna watu wanaishiaga njiani, wengi tu, kama Israeli walivyoambiwa watafika Kanaani, lakini hawakufika. Wakafika kizazi kipya. Kwa nini? Kwa sababu walipojaribiwa lile neno, unakumbuka walichosema? Ni bora turudi Misri tukale nyama. Yaani mtu alikuwa tayari kula nyama akiwa mtumwa kuliko kula mana aende akawe huru. Kujaribiwa kwa neno. Kuna wakati Mungu atasema nayo mambo makubwa, lakini utakutana na rejection. Watu watakukataa. Huwa naambia watu, mtu yote mimi akinikataa huwa najua hajanielewa vizuri. Nipe muda. Kwa sababu hujafanya nini? Kwa sababu hata kwenye mtihani ukifeli una resit, maana yake unakaa properly. Ulikaa vibaya, sasa resit. Kaa vizuri. Kwa sababu hukukaa vizuri mwanzoni. Kwa maana yake ukifeli mara moja huwezi kufeli siku zote. Kwa maana yake wewe unaweza kuniambia unachokifanya hakina maana, utachanganyikiwa, amna nani. Na maana mimi niliambiwa sana. Unaachaje kazi kama hii, unalipwa vizuri na nini na nini na prestigious job. Unajua ni vizuri kujitambulisha kama unapofanya kazi, eh? Hata kwenye vikao vya ukoo, yani unakuwa una heshima fulani hivi. Lakini is that what God has called you to do? Utapata sifa. Lakini je, kwa lile neno lazima likujaribu kwanza. Kwa cha kwanza nilivyo shift nikaanza kujaribiwa kwenye lifestyle. Mambo ya kwenda kama nilivyokuwa nafikiria. Usifikiri kwamba ilikuwa rahisi. Mambo ya kwenda sawa sawa. Kwanza nikajikuta sasa marafiki wale wamepotea. Kwa sababu marafiki lazima muwe mna vitu vinafanana. Mnapiga story gani sasa? Ghafla unaanza kuona mbona kama nilikosea. Lakini unasema hapana, Mungu aliniambia.
Na nakumbuka kabisa, sio kwamba kuna mtu aliniambia, Mungu aliniambia hii sauti nilisikia. You have to go back to God. Mungu, naomba unisaidie. Navukaje hapa? Pesa una, maisha yaendi, watu hawaelewi unachoongea. Wewe unaweza ukaona unaenda sinaenda naongea. Sio kwamba kila mtu alikuwa anaelewa. Sasa wewe unasoma soma huko unakuja kutuambia sisi, na sisi tunaweza kusoma bwana.